Ebana, sister fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tarehe 1 mwezi wa 10, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko vizuri, niko fire kwa kweli, niko moto.
Kubwa tumekuja kuyazungumza ya kimichezo, lakini sasa hivi kinachozungumzwa kwa sasa ni kuhusiana timu yenu Young Africans. Ni sahihi kocha huyo kutoa viunga vyenu vya Simba?
Wale wote naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua kila mtu na mtazamo wake, unajua kuna nyakati unaweza uachia uongozi uamue swala kama hili, lakini kila mtu na maoni yake. Kwa mfano kama mimi hapa mzee wa passmillion sitojisikia raha. Kwa kifupi sitojisikia raha nikiona Gamondi kaja kwetu, wala kuna mwingine sio anamtaja Nabi yule nisikie kaja kwetu, sitojisikia raha kwa sababu makocha wako wengi wenye mafaili yale yenye elekezi kwa hasa kuangalia kwa hizi timu kubwa. Unajua wako wengi. Yaani kama ikishindikana kabisa, kama mimi kwa mfano mzee wa passmillion, bora ningerudishiwa ule Uchebe. Kama itakuwa imeshindikana yani kuliko kuwachukua akina Gamondi. Mimi kwangu mimi binafsi hilo siliafiki.
Unamkataa Gamondi na Nabi kwa sababu tu waliwahi kupita Young Africans ama kuna sababu nyingine? Kwa sababu tayari walishaonyesha ubora wao.
Au unaangalia kwa sababu Simba tulipofikia tena hapa sio tena kuchukua tena design ya makocha kama wale pale yani. Sababu file letu sasa hivi Simba Sports Afrika Mashariki na Kati na Afrika ujue ni kubwa. Kwenye rank ya CAF tuko nafasi ya 5. Sasa unataka kuwachukua kwa mfano kama huyu mwingine ambaye nasikia yuko mjini anazurura anatafuta timu.
Nasidi Nabi.
Katoka South Africa, na ukiangalia timu alikuwa anafundisha kitu gani kilichomtoa. Kwa hiyo kitu gani kilichomtoa mpaka ametoka. Kwa hiyo kwa level ya Simba sio kwamba labda nitakuwa nanongwa, yani mimi nikiangalia Gamondi pamoja na Nabi, Gamondi hawana quality ya kuifundisha timu yangu ya Simba Sports. Makocha wako wengi na wengi CV zao zinaeleweka. Yani hapa mimi kwenye masuala hapo sili Afrika, na nikiangalia kwa timu nilikuwa nayo Simba Sports hii level akina Nabi akina Gamondi au kutushaachana nao, tuachie wenyewe hawa Singida na wengine wengine, lakini sio kwa Simba Sports.
Simba kwa mtazamo wako inahitaji kocha wa aina gani?
Simba Sports pale tulipofikia sasa hivi tunahitaji kwanza kochi ambaye kana kwamba unajua mpira umebadilika. Inatakiwa tupate mwalimu ambaye hawa madogo hawa sasa hivi kama huyu Proper Machine huyo Mose Abrahamu, anapopata mwalimu mwenye weledi wa hali ya juu, njia ya kwenda Ulaya ni nyepesi sana. Yaani ana kipaji na sio peke yake, wako wengi wenye vipaji. Kwa hiyo inabidi tupate mwalimu ambaye mwenye kuvinyanyua vile vipaji na kuviamini, hasa kuamini madogodogo janja wale, kana kwamba na kuzidi kuibrand timu yetu ya Simba Sports. Lakini kuchukua kocha ambaye uwezo wake yani utakuwa ndo kwanza unadumaza wachezaji wetu, hii kidogo itakuwa sio nzuri. Na unatakiwa upate mwalimu ambaye kama unajua kama Elie Mpanzu drill machine ameshafundishwa na makocha wengi wenye weledi na wenye kuelewa mpira. Kwa hiyo unapomletea kocha wa kawaida CV zake hazieleweki, hata yeye uchezaji wake anakuwa unakwenda tofauti huko. Tuletewe makocha wenye viwango hali ya juu, mimi na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka na yote.
Tuje hapo, anatajwa pia kocha mzawa kutoka JKT Tanzania Ahmad Ali. Umezungumza makocha ambao unaona hawastahili kuwepo Simba, kocha Nasreddine Nabi pamoja na Gamondi kwamba sio level zenu kwa sasa hivi kwa Simba. Hebu tuje kwa huyu mzawa ambaye anatajwa kuja Simba kama kocha msaidizi, na wapo watu wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba aaminiwe aweze kupewa nafasi ya kuwa kocha mkuu. Kwanza kwenye hili ambalo linazungumzwa kwamba Simba wanamhitaji kama kocha msaidizi, kwako unalipokeaje?
Kwanza kwa Ahmadi sio kocha mbaya. Nikiangalia alitokaga kuna wakati alikuwa KMC, KMC akaenda Prison, Prison akarudi tena akawa tena sasa hivi yupo JKT. Ni kocha ambaye ukiangalia timu kama JKT anajua kuibua vipaji, kwa sababu hakuna watu walikuwa wanamjua kama kuna kipa anaitwa Yakobo. Lakini sasa hivi watu Yakobo wamekuwa watu wanajua da, kumbe kuna kipa. Na JKT ukiangalia hata ukicheza nayo kuna kitu ambacho unakiona kutoka kwao. Lakini kama kwa kocha msaidizi kwa Simba Sports tulipofikia sio mbaya akija kwa kocha msaidizi. Lakini kwa level ya Simba ilipofikia pale kusema Ahmadi tena aje kuwa kocha mkuu hapa, kama atadumu pale kwenye ukocha labda msaidizi kwa muda akiwa anaangalia angalia na akisijua akiwepo sio na Matola, yani kuna vitu labda kama atakuwa anavichukua. Ni kocha mwepesi sana wa kujua kwamba timu icheze mfumo gani, ielekee wapi na iende wapi. Lakini kwa kocha msaidizi sio mbaya, sio mbaya.
Kwa muda mrefu makocha wazawa waaminiwe kupewa hasa vilabu hivi vikubwa kama Simba na Yanga.
Hamuoni kwamba ndio nafasi ya kuwaamini na kuwapa nafasi? Tumemwona Mgunda alikuwa anachukuliwa mara kwa mara na Simba kama kocha wa muda, lakini Hemed Suleiman Morocco ameazimwa tu pia kwa mechi moja. Ni muda sasa wa Simba na Yanga kuwaamini makocha wazawa, huenda watapindua vitu na kuwafikisha hatua kubwa zaidi.
Au unaangalia, lakini ukiangalia kama kwa mfano tumtaje Ahmadi na baadhi ya wengine, kama watapata ile elimu ya kisawasawa ya ukochi, uwezo huo watakuwa nao, lakini kwa sasa hivi waendelee kujifunza zaidi. Lakini mimi na imani kabisa huko mbele ya safari tutapata kocha mzawa, ile halina wasiwasi wala mjadala wa aina yote. Lakini kwa sasa hivi bado kidogo hapa, bado. Unajua kocha anapokuwa kama wa brand, yani kocha ambaye mwenye uwezo wa kuja kufundisha kama timu ya Simba. Unajua Simba sasa hivi sisi tushakuwa timu moja tofauti na watu jinsi wanavyofikiria, sababu dunia nzima, Afrika kwa ujumla, wale kule kaskazini akili yao yote wanaumia sana kuhusu Simba Sports. Na ndio maana ukifuatilia kwa akili haraka haraka uchezaji wa wachezaji wetu wa Simba Sports mpaka tunapofikia hatua ile tulipokwenda mpaka sasa hivi, ukiangalia kama tumefika fainali ya shirikisho, tumeumiza sana kichwa sana kaskazini na jinsi matokeo wanayoyapata kwetu sisi sasa tunavyocheza na timu za kaskazini. Na hata ukiangalia kwenye sala la mashabiki, waliposikia sisi mashabiki tumekuwa mashabiki bora barani Afrika, liliwaumiza sana kichwa ili hapa watu kule kaskazini kwenye mpira wao. Yani waliumia sana. Kwa hiyo wametumia mbinu na ile wanavyojua, ukiangalia mpaka adhabu wanazotupa kama za kutaka kutulegeza hivi kimtindo, lakini tutaendelea kushangilia vizuri bila kuharibu taratibu ambazo hazitakiwi na kafu. Na sasa kwa nini naongea hivi? Naongea hivi kutokana na timu yetu ya Simba Sports ilipofikia sasa hivi, ujue kila dakika 10 za mchezo lazima uwe na mwalimu mwenye kusoma mchezo kwa timu pinzani inacheza mpira gani. Kama wao wanacheza staili fulani, kuona ujue lazima nicheze staili ambayo itawapiku wale wapinzani. Kwa hiyo hapa lazima tuna mwalimu ambaye kila dakika 10 anamsoma mpinzani na anajua anafanya vipi, anakopi, anapesti, maisha yanakuwa yanaendelea ili mradi tupate matokeo. Kwa hiyo level tulofikia Simba ni nyingine kabisa sasa hivi, tofauti na watu jinsi wanavyofikiria kwamba Simba ni timu aina gani. Kwa hiyo unaposema kwamba tuwe na kocha wa mzawa tuangalie, hapa kidogo patakuwa pana mtihani, kwa sababu mpira umebadilika sana sana sana. Kila dakika 10 timu inabadilisha mfumo. Sasa nimefuatilia sana makocha wetu wazawa, utakuta mtu dakika 45 nzima bado tu anaisoma timu, bado anaisoma timu hii kidogo mtihani. Mpira umebadilika, mpira ni sayansi kweli. Kila dakika kama unavyoona draft, mpinzani wako anaponyanyua kete moja, wewe unakuwa unajua ikanyanyua lengo lake nini, anipe afosi aende kingi. Kwa hiyo pale unakuwa nayo ukienda kichwa kichwa ndo unaumia. Ndo football ilivyokuwepo sasa hivi. Football imekuwa ya sayansi ya hali ya juu, ya hali ya juu mno kweli kweli.
Passmillion, tulizungumza mara ya mwisho kuhusiana na kuondoka kwa kocha Fadlu Davids na ulionekana kama amewasaliti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari amehusika na kikosi kwa ujumla. Sasa hivi Simba ipo katika utafutaji wa kocha. Ni mtaenda kumpa kocha muda ama itakuwa ni anatakiwa aingie moja kwa moja kwenye mfumo wa wachezaji ambao walisajiliwa na kocha Fadlu Davids?
Anayejua anajua tu, anayejua anajua. Ukileta kocha mwenye quality hali ya juu, akifanya nao wachezaji mazoezi siku ya kwanza, anajua mapungufu yao. Akiletewa mkeka ule anajua kabisa namba ngapi, 1 nani, 2 nani. Lazima kwanza apewe list, ajue nani anaanza kwa waliokuwepo. Kwa hiyo akikaa, na mara nyingi unajua unapotaka kwenda kuomba kazi sehemu yote lazima kwanza upitie faili la lile eneo ambalo unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo unajua hao wote tayari washaisoma Simba na mikanda ipo, washajua, na hawa tuliokuwa nao wanajua katoka nani na mfumo wa Simba mfumo gani, na wachezaji wanatakiwa wawe na wacheze vipi mradi wampe matokeo. Hamna kocha ambaye anakubali timu ifanye vibaya hata mmoja. Makocha wote wanataka timu zifanye vizuri. Sasa challenge au mashindano yanakuwa kwamba amekuta wachezaji wa aina gani. Kwa mfano kama Fadlu, ilikuwa tayari ashajua anaanza na wachezaji gani, lakini ndio hivyo, sijui maisha, sijui kitu gani alijua, labda sijajua kitu gani kilichomkumba mpaka akaamua kutuacha wenyewe na tutafute kocha mwingine. Na mimi nachosema, mimi katika watu ambao alitufanyia Fadlu sijaridhika nacho, mimi ni mmoja wapo, sababu tayari alishakuwa ameshatayarisha timu, ameshamleta mchezaji yule, yani wote akawa anajua, lakini matokeo yake katuacha anavyojua mwenyewe. Yani mimi Fadlu katika makocha ambao wameniuzi, mimi ni mmoja wapo, wameniuzi kweli kweli. Lakini pamoja na hivyo huwezi jua labda alistuka kitu gani mbele ya safari, manake sisi ahadi alizozitoa sisi tunataka, kwa mfano kama hii klabu bingwa tupo, tunataka tufike nusu finali au finali, na kwenye ligi Mungu akipenda tulitaka kama Mungu atatujalia kwa timu aliyosajili yeye tuchukue kombe. Lakini mwenyewe akaona kwamba mbele ya safari kidogo labda itampa tayari mtihani. Lakini kwa mimi nikiangalia timu yangu kwa jinsi inavyocheza na mwalimu atakayekuja, hii mambo kupeana peana muda huko tushapitwa na wakati. Sasa mimi si hii mambo kupeana peana muda ilikuwa zamani. Yaani kwa mfano sasa hivi eti ukamchukua labda mchezaji ambao yapo yuko siku nyingi, labda ukiangalia labda eti Messi aje Simba Sports kwa mfano, ndo apewe muda. Akija Messi anakuja kucheza, kabisa bwana vipi unacheza bwana, mfumo umeona mfumo huu tunakwenda hivi, tunakwenda hivi na ndio ilivyo football. Kwa hiyo hii mambo ya kupeana peana muda kwangu mimi hii haipo, ishapita siku nyingi sana.
Passmillion ni kipindi ambacho nyie mnamtafuta kocha na tetesi mbalimbali. Upande wa pili tayari wana kocha, lakini ameendelea kuangushiwa zigo la lawama toka ameichukua Young Africans. Hapo jana ligi imeonekana kwamba sasa hivi watu wako serious, sare kwa upinzani wenu imehusika. Hebu tuzungumzie kinachoendelea kwa wapinzani wako kwanza hadi sasa hivi.
Sio kwa wapinzani, kwa watani wa jadi. Narudia tena kukwambia ni hali ya wale wa Misri. Yaani zile timu ambazo kwenye kafu ziko nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 7 huko mpaka ya 10, hao ndio wapinzani wetu Simba.
Hao ndio wapinzani wenu.
Na target kusudi tufike pale walipokuwa wao kwenye nafasi, sababu tuko nafasi ya 5. Tunataka tusogee tufike nafasi ya pili, ya kwanza ikiwezekana ya 3. Hawa ndio wapinzani wetu. Hawa jamaa zetu wamebaki kuwa watani na tunawapa heshima kweli watani. Watani kama watani, ujue vitu vingine kwa vile tunao marafiki zetu kule, wengine ndio timu yao. Lazima kidogo tu nielezee jinsi kwa mtazamo wangu mimi, kwa kuwapa heshima kidogo. Kwa mfano, kwa nini kidogo kama nataka, kwa vile wapo rafiki zangu kule, kwa mfano Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mbunge mtarajiwa wa Chalinze, ambao watu wa Msoga, Msolwa nini wote wanamtegemea yeye. Na wapa tu faida kwa heshima labda yake yeye. Watani wanachoyumba sio kwa swala la kocha. Sio kwa swala la kocha.
Wanayumba wapi?
Watani kwa timu waliokuwa nayo. Unajua kuondoka kwa Aucho, ile itawaumiza sana mpaka waje wakae sawa sawa. Unajua Aucho alikuwa na vitu vingi. Kwanza mimi mpaka sasa hivi najiuliza mara mbili mbili, watani Aucho kaondoka kwenye mazingira gani? Yaani ujue bado sipati, yani sijaelewa mpaka sasa hivi. Lengo lao lilikuwa Aucho, ujue mechi nyingi sana za watani amewasaidia sana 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 kwa miaka yote alikuwa hapa Tanzania. Aucho mpaka sasa hivi kwa watani sijaona mbadala wake. Ana uwezo mkubwa na anapambana, unaona kabisa jasho na damu timu ipate matokeo. Na ukiangalia kama Aucho uchezaji wake, na sio Aucho, kwa mfano kama jana nilishangaa hata huyu aliotoka kwetu, huyu alitoka kwetu alikuwa kapteni wetu nani Zimbwe.
Zimbwe
Sijaelewa kwa nini jana kiliwakuta kitu gani watani mpaka hajacheza.
hakucheza.
Unajua vile viwanja wanapolalamika viwanja, vile viwanja unajua vina watu wao. Viwanja kama vile kuna watu wao. Kwa mfano hata sisi watu wa kucheza vile viwanja tunao. Tunawajua kabisa ndio viwanja vile ndio vinakuwa vyao, ndio wakina Dogo Morris, wakina nani Mzamiru. Yaani vile ndio viwanja vyao, wakina Mligo. Yaani unajua kwamba gongana gongana na wewe, gongana twende hivi, unajua vile viwanja vile vinakuwa na pila lile kama vile kama unakanga bisi jinsi zinavyoruka ruka, au sio? Kwa maana hiyo mimi watani wanachofeli sio kwa mwalimu. Wanachofeli sajili walizofanya hii hapa. Kumwacha Aucho, hata kwa mfano ukiangalia kuna yule ambaye alitoka kwetu akaenda kwao Chama.
Chama
Chama unajua viwanja hivi navyo anacheza, anajua jinsi ya kutulia, anajua mwenyewe alipige pige pira vipi. Kwa ukiangalia watani mtu kama Chama sasa hivi pale sasa hivi hayupo. Hayupo kabisa, hiyo hayupo. Ukija ukiangalia kama huyo Aucho pale hayupo. Ukija kwa mfano wanabeki wao yule mwenye miguu mirefu mirefu unaitwa nani yule? Fullback wao namba 3, yule amwezi Zimbwe. Zimbwe iko vizuri kuliko yule.
kuliko yeye.
Kuliko yule. Kwa sababu Zimbwe kwanza haogopi kuumia kwenye viwanja kama vile.
Unamzungumzia Boka.
Nafikiri ndio huyo Boko si Boka, huyo mrefu mrefu. Kwa hiyo yule kwanza muoga kuumia kwenye viwanja kama vile. Kwa hiyo kwenye mechi kama zile unaweka Shabalala. Mbona mechi ilikuwa nyepesi ile pale, anajua acheze vipi. Yule wenyewe wamejipa ugumu wenyewe, lakini matokeo yake mwenye kiranga pewi pole.
Kwa ugumu ameupa wao.
Sasa wao wanaforce, wengine wanalalamika tumtaki kocha. Sasa timu haijafika golini. Timu imecheza mpira, umeona kabisa imecheza mpira, lakini ilikosa wachezaji wenye kuwa na maamuzi ya papo kwa papo. Hiyo ndo football jinsi ilivyo, lakini kama ndo hivyo ilivyo, naomba mimi kwenye ligi naombea watani mabaya. Kwenye ligi naombea watani mabaya, lakini kimataifa na kuaga na timu yote, hata kama Embe FC mimi na kwa upande wa Embe kwa vile wanacheza kimataifa. Lakini kwa hili leo kuta watani jana nimefarijika kwa Ile sare walioipata na ilikuwa chupu chupu shughuli ya mbatane na mvua, bado kidogo tu shughuli ya mbatane na mvua, watu wale sahani wima wima.
Umefurahia.
Ilibakia kidogo tu, kidogo tu. Kwa hiyo kama mimi nachotaka niwaambie, wao sio kocha ambaye wakileta kocha wa aina yoyote yule, unaleta kocha, timu unayo
Shida ni timu.
timu. Na ndio maana ukiangalia hata mechi tuliocheza nao sisi tuliwazidi vitu vingi, tuliwazidi vitu vingi tu, lakini ndio hivyo, mwamuzi mshika kibendera, mtu kaenda huku karudi tena huku, anamzuia mchezaji imradi tu apate nafasi ya kufunga. Sasa wenyewe wanasema inaitwa obstruction ile, kamzuia kacha, afu karudi hivi kapata goli. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, yule mwalimu wanataka kumwangushia jumba bovu. Mwalimu hahusiki na lolote.
Shida ni timu.
Wamekosa mtu kama Aucho, wamekosa mtu kama Chama, ndio ile pale dhambi inayowatafuna. Akili haraka haraka, wajiulize wao wenyewe, Chama alimuondoa kwenye mazingira gani? Alikuwa hana uwezo Chama kuendelea kucheza timu yao? Aucho alikuwa hana uwezo wa kucheza timu yao? Hapa kidogo walibugi, lakini ndio hivyo, namuombea mabaya kwenye ligi mtani, lakini kimataifa wamebugi step. Kimataifa nakuwa niko nao.
Sawa. Unapoombea watani mabaya na hapo jana wameibuka na sare. Leo mnashuka kibaruani dhidi ya Namungo FC saa 2:15 usiku. Utaenda kuwa ni mchezo wa aina gani? Kuna alert yoyote imeipata kutoka kwa mtani mara baada ya sare kuona kwamba hii kitu sasa inabidi muwe serious pia kwenye ligi?
Mimi kama shabiki na mwanachama nitatimiza majukumu yangu kufika uwanjani kwenda kuisupport timu yangu kama kawaida ilipo Simba na mimi nipo. Na hata wana Simba wenzangu wengine wametoka, kwa mfano kaka Juma Katenga ametoka Dodoma yupo hapa, Mlisho Transport akatoka Mwanza naye yupo, Jabu Hamisi Zanzibar yupo. Wamekuja kwa vile mechi ni rafiki, baada ya watu kutoka ibadani saa 2:15. Mzee wa kanzu nyeupe Hamisi Kondo huyo mzee. Yeye muda wote unajua kanzu zake nyeupe, ana kanzu zaidi ya 50. Kwa hiyo wote baada ya swala saa 2 wakishatoka kwenye swala tunaingia zetu Lupaso kwenda kuisupport timu yetu. Kwa hiyo mimi kama mimi, sisi mashabiki majukumu yetu yote tutakuwa tumeyaweka sawa sawa pamoja na wanachama. Sasa kazi iliyobakia ni kwenye technical bench na wachezaji. Maana kitafika hatua sasa hivi wao kwenye pitch. Lakini mimi na imani kabisa kwenye pitch watatupa matokeo rafiki. Na anachowaomba waingia uwanjani sio kwa kubweteka kwa matokeo ya mtani. Nilimwona Budo analukaluka, anashangilia, na fly kwa jana. Sasa sisi tunataka tu fly zaidi leo hii, watupe matokeo. Target yetu sisi tunataka alama 3 tu basi. Hapa hapa mtani alipopotea kwenye hizi pointi 2, basi sisi tuanze kukimbizana hapa hapa mapema. Shughuli iambatane mapema. Kwa hiyo ninachoomba tu wachezaji wangu wakajitume, wakapambane ile kisawasawa. Sisi tunachotaka ni alama 3. Ukipata nafasi ifanyie kazi. Waache uchoyo, wapeane pasi tupate matokeo. Yaani wacheze kwa logo yetu ya nguvu moja. Kwa hiyo hichi ndo ninachoomba tu wachezaji wangu.
Asante passmillion.
Pamoja pamoja, ukimbeba chizi lazima utachafuka.
Ukibeba chizi?
Ukibeba chizi lazima uchafuke.
Asante.
Pamoja pamoja.